Zikri ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayoleta manufaa kwa Muislamu, kwa mtu, na kutatua matatizo, kule kumkumbuka Mungu mara kwa mara. Allah ametuhadithia visa vingi katika Qur'an, lakini moja katika mambo ambayo yalionyesha ilaji ya tasbih ni matatizo ya Nabii Ayub. Mwenyezi Mungu anasema wa Ayuba idh nada rabbahu, Ayuba alimuita Mola wake akasemaje? Rabbi inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Tuliona maradhi ya Nabii Ayub zaidi ya miaka amekaa kitandani, lakini la yashku, hashitakii kwa Mwenyezi Mungu. Mkewe anamwambia omba dua Mungu akuponye, anasema la, nimekaa zaidi ya miaka mingi, Mungu amenipa siha, imepita miaka 18 sasa hivi maradhi, ndo nifanye haraka ya kumwomba Mungu? Wacha ipite kama miaka ya umri wangu katika siha, alafu ndio baadaye nifikirie jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu. Subra ya hali ya juu, mpaka alipofika wakati shetani akamtia fitna, akawa anamwambia lau kunta nabiyan, ingekuwa kweli wewe ni mtume, wallahi Mungu asingekuonja na mitihani kama hiyo. Wewe mitihani hii imekupata kwa sababu umefanya makosa makubwa. Na kuna watu wana fikra kama hizo. Ukimwona mtu taabani, sukari anayo yeye, presha anayo yeye, sasa huyu bwana Mungu ni kiboko cha Mungu hicho. Kwa nini huyu amekuwa ya kuwa na sasa Mungu anamtia adabu? Unaona kwamba maradhi Mungu tu anamtia adabu mtu. Sasa Ayubu alikuwa anatiwa adabu ya nini? Kukaa kitandani muda mrefu akiwa mgonjwa. Ibtilaa ya Mwenyezi Mungu haitizami kwamba unatiwa adabu kwa sababu ya kosa fulani. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anakupenda. Sasa unaangalia utapokea vipi. Kwa ajili hiyo basi Saidina Ayub akamwomba Mwenyezi Mungu, akatumia miongoni mwa dua ambayo ni moja katika dhikri ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kama rabbi inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, mimi ya Rabbi nimepatikana na madhara, nakuambia ni fashfini, niponye. Sawa, anta arhamur rahimin, ikiwa wewe sifa zako ni arhamur rahimin, basi unajua nilichokusudia, wala sina haja ya kukuambia. Fashfini, niondolee, niponye, anta arhamur rahimin. Allah sema fastajabna lahu wakashafna ma bihi min dhurr, tulimtakabalia dua yake, fakashafna ma bihi min dhurr, tukamwondoshea maradhi na madhara aliyokuwa nayo. Dhikri ya Mwenyezi Mungu ilisababisha kuondoshwa kwa madhara kwa Sayyidina Ayub. Sayyidina Yunus alipata matatizo vile vile, kilichomtoa katika matatizo yake ni dhikri. Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu najainahu min algham kadhalika nunji almu'minin. Na Nabii Yunus alipomezwa na samaki akawa anazunguka naye ndani ya bahari, dhiki yudhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ndani ya tumbo la chewa, akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, la ilaha illa ant. Na hiyo ni dhikri kubwa. Afdalu dhikri ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Akamwambia Mwenyezi Mungu la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Rab, na mimi nimekuwa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Fastajabna lahu. Dhikri hii Mwenyezi Mungu anasema tukamuitikia ombi lake, tukamtoa katika kero alokuwemo ndani. Nenda kamteme, katemwa na katapikwa na chewa yule. Kadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo ndivyo tutakavyowaokoa wengine, kwa sababu hii sio kwamba ni Yunus peke yake, la, na wengine mu'minina watakaokuwa na tabia ya dhikri wanapopatwa na misukosuko na tabu, tutawaokoa kama tulivyowaokoa nani? Nabii Yunus. Na si Yunus tu, Sayyidina Zakaria pia alikuwa na ikhtibar na matatizo na kukosa mtoto kwa miaka mingi, akamwomba Mungu pia kwa dhikri. Akamwambiaje? Ya Rab la tadharni fardan wa anta khairul warithin, usiniache pweke, nipe mtoto. Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja.
Tukamwitikia dua yake, tukampa mtoto anaitwa Yahya, tukamtengeza mkewe. Kwa sababu gani? Nabii Zakaria walikuwa yeye na watoto wake yaduunana raghaban wa rahba, walikuwa wakituomba mara kwa mara. Dhikri, ndugu zanguni Waislamu, kumbe ni solution ya matatizo mengi. Lakini sisi matatizo haya yaliyowakuta mitume ya afya kuzorota, ya matatizo ya kidunia na ya watoto kukosekana, sisi huwa tunakimbilia kwa waganga, tunakimbilia kwa watu wengine, tunawapa sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hakika hasa dhikri inapotumika, Mwenyezi Mungu analeta ilaji ya mambo mengi sana.